Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo kuntu. Mtazamaji, tugeukie masuala ya elimu ambapo mjarabu wa gredi ya 4 ulioanza Jumatatu iliyopita unaingia mkondo wa lala salama wiki hii. Hata hivyo, yapo maswali kuhusu gharama na mfumo unaotumika katika kuendesha mchakato mzima. Baadhi ya wazazi wanadai kulemawa na gharama na walimu wakilalamika kuhusu ugumu wanaokumbana nao wanapotoa mtihani na kisha kutundika matokeo kwenye wavuti wa KNEC.
Hawa ni wanafunzi wa gredi ya 4 katika shule ya msingi ya Ilbisil Township, kaunti ya Kajiado. Wanaendelea na mtihani kwenye somo la kilimo ambapo wanahitajika kuunda sanamu ya kufukuza wanyama waharibifu shambani almaarufu scarecrow. Na licha ya wao kufaulu kwenye juhudi hizo zao katika shule jirani ya Ilbisil Academy, yapo mahangaiko.
Kulikuwa tuchague mojawapo ya project zenye tumepewa. Kwa mfano, kulikuwa na making of a scarecrow, na tunaona ya kwamba watoto wanafaa kupata wakati wa kutosha ili waweze kutafuta zile vifaa zinahitajika, na hivyo hatujamalizia.
Walimu wanadai baraza la mtihani liliwapa majukumu mengi bila rasilimali za kutosha.
Wakati mwingine wakisema kutakuwa na assessment kama hiyo, ni vizuri watuambie kwa mapema na waweze kuweka kwa portal mapema ili tuweze kudownload, kwa sababu pengine sisi hatutapata kwa hapa karibuni, tuna wote mahali mbali kidogo, ama tunapata mahali kutoka kwa mbali.
This exam has to be uploaded back to the portal, and the portal seems to be overworked. I think our government should add more resources to Kenya National Examination Council to enlarge their ICT platform so that we don't have any challenges like the ones the teachers have been having.
Wiki jana waziri wa elimu Profesa George Magoha alionekana kukiri kwamba serikali haijalipa suala la mjarabu wa gredi ya 4 uzito unaostahili.
Ingewezekana wakati mwingine walimu wanauliziwa vile watafanya ama ni muda gani unaowatosha, ingekuwa vizuri kwa sababu wakati ulikuwa mfupi.
Because all of us have forgotten the grade 4, and you are already aware that this assessment will carry 20%.
Baadhi ya shule zimekuwa zikiwaitisha wanafunzi vifaa vya kutumika katika mtihani, hali ambayo imewakera baadhi ya wazazi wanaodai kuzidiwa na mzigo wa fedha.
Tunahitaji usaidizi kutoka kwa walimu wote, kutoka kwa serikali, hata wazazi, kila mtu anahitajika ili tuhakikishe kwamba darasa la 4 limeanza hili somo la CBC vizuri.
Let us not put the children under pressure. KNEC will provide the tools. You assess according to what is around you. That's why we have given several days for you to do it. It is flexible.
Baada ya mjarabu huu, wanafunzi hawa wataukabili mjarabu mwingine mwaka ujao watakapokuwa katika gredi ya 5 na kisha baadaye wakiwa katika gredi ya 6. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, tangu kuwasili kwa chanjo ya korona